Yajue magonjwa 10 yanayowasumbua sana wanawake. Hii ni orodha ya magonjwa 10 yanayowasumbua sana wanawake. Namba 1, ugonjwa wa UTI ambao huambatana na dalili kama mkojo kuchoma wakati wa kukojoa, maumivu ya tumbo chini ya kitovu upande wa kushoto, kukojoa mara kwa mara, homa, maumivu ya viungo, mwili kuchoka na kadhalika. Namba 2, ugonjwa wa fangasi ukeni ambao huambatana na miwasho, kutokwa na uchafu kama maziwa na kadhalika. Namba 3, matatizo ya hedhi kama vile maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, hedhi kutokuwa na mpangilio maalum, kublidi kwa muda mrefu mfano zaidi ya wiki 2, kukaa muda mrefu bila kupata hedhi mfano zaidi ya miezi 2, kupata period nyeusi na yenye mabonge mabonge na nyama kama vipande vya maini na kadhalika na kadhalika. 4, tatizo la uvimbe kwenye kizazi, vifuko vya mayai pamoja na tatizo la kuziba mirija ya uzazi ambavyo huambatana na dalili kama kutokwa na uchafu mwingi, kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kutokwa na damu wakati wa kufanya mapenzi, maumivu chini ya kitovu na kadhalika. 5, tatizo la PID, yani pelvic inflammatory disease au maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke ambao huambatana na dalili mbalimbali kama vile kutokwa na uchafu wenye rangi ya njano, maumivu chini ya kitovu, maji kutoka ukeni na kadhalika. Namba 6, tatizo la hormone imbalance au kwa Kiswahili mvurugiko wa vichocheo vya mwili ambapo huambatana na dalili mbalimbali kama vile kublidi kwa muda mrefu, mvurugiko wa period, kukosa hedhi kabisa, kukosa ute wa ovulation, mimba kuharibika na kadhalika. 7, tatizo la mimba kuharibika zenyewe na kushindwa kubeba mimba ambapo husababishwa na sababu mbalimbali kama vile mvurugiko wa vichocheo mwilini na kadhalika. Namba 8, ugonjwa wa kuota kinyama ukeni au viupele kwa kitaalamu hujulikana kama genital warts, yani genital warts, ambapo tatizo hili linawapata wanawake wengi sana siku hizi, ambapo maambukizi haya husababishwa na kirusi aina ya herpes zoster. Nasema herpes zoster. Namba 9, kansa au saratani ya kizazi na saratani ya shingo ya kizazi, yani cervical cancer, ambapo husababishwa na kirusi kijulikanacho kama Human Papilloma Virus HPV na kuambatana na dalili mbalimbali kama vile kutokwa na damu wakati wa mapenzi, maji maji kutoka ukeni na kadhalika. 10, kansa au saratani ya matiti breast cancer, ambapo huambatana na dalili mbalimbali kama vile chuchu kutoa usaha, damu, chuchu kuingia ndani, kuwa na vitu vigumu kwenye titi, misiri ya punje ya harage au mchele wakati ukivishikashika, na ziwa kuwa kubwa na kadhalika. Kwa ushauri zaidi tutafute kwa namba hii 0684331657, 0684331657. Tuma message, tuma WhatsApp message na utume message za kawaida. Karibu sana. This is Moja Zaidi na hii ni Health Tip ya leo. Hii ni Health Tip ya leo. Karibu sana. This is Moja Zaidi.